Polepole awajibu polisi baada ya kuitwa ofisi ya DCI. Baada ya ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kumuita aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kutoa maelezo na ushahidi wa tuhuma alizoibua mtandaoni, yeye amesema ipo nia njema na ovu kwenye wito huo. Kwa mujibu wa Polepole, ipo dhamira njema na ya dhati kwenye wito wa polisi wa yeye kuhitajika kutoa maelezo na ushahidi, na upande wa pili ipo nia ovu kwenye wito huo. Hivyo akahoji kwa nini wasimhoji kwa njia ya mtandao. Akinukuliwa anasema kuna watu wanataka niende pale polisi, ukifika pale unakamatwa kwa sababu hakuna sehemu anasema kuna tuhuma kwangu, unaweza ukaachiwa halafu baadaye ukapotea na polisi hawahusiki. Amesema Polepole jana Septemba 18 mwaka huu 2025 alipozungumza kwa njia ya mtandao akijibu wito wa polisi. Polepole alijiuzulu ubalozi nchini Cuba Julai 13 mwaka huu 2025 kwa madai kuwa hawezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa msingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili na utu, uwajibikaji kwa wananchi. Tangu wakati huo amekuwa akiibua tuhuma mbalimbali dhidi ya serikali, taasisi zake na baadhi ya watu binafsi. Agosti 5 mwaka huu 2025, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia kwa katibu mkuu wa wizara hiyo Balozi Samuel Shelukindo imeeleza kupokea barua kutoka katibu mkuu kiongozi Balozi Moses Kusiluka ikitaarifu kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka alionayo chini ya katiba ya Tanzania ametengua uteuzi wa Polepole na kumuondolea hadhi ya kuwa balozi.